Duniani, mimi ni Mungu wa vitendo mwenyewe katika mioyo ya watu. Mbinguni, mimi ndiye mkuu wa viumbe vyote. Nimepanda milima na kuvuka mito, na nimeingia na kutoka katikati ya binadamu. Nani anadhubutu kwa uwazi kumpinga Mungu wa vitendo mwenyewe? Nani anadhubutu kutoka kati ya ukuu wa Mwenyezi? Nani anayedhubutu kudai kuwa mimi, bila shaka, niko mbinguni? Tena, nani ambaye anadhubutu kudai kuwa mimi, bila kukosea, niko duniani? Hakuna binadamu kati ya wote anayeweza kujieleza kwa ufasaha na undani mahali ambapo mimi naishi. Inawezekana kuwa kwamba wakati mimi niko mbinguni, mimi ni Mungu mwenyewe asiye wa kawaida. Inawezekana kuwa kwamba wakati mimi niko hapa duniani, ninakuwa Mungu wa vitendo mwenyewe. Kwamba mimi ni mtawala wa viumbe vyote, au kwamba mimi ninapitia mateso ya ulimwengu wa mwanadamu. Hakika hivi haviwezi kuamua iwapo mimi ni Mungu wa vitendo mwenyewe. Kama mwanadamu anadhani hivyo, si yeye ni mpumbavu asiye na matumaini ya kubadilika? Mimi niko mbinguni. Mimi pia niko duniani. Niko miongoni mwa mambo idadi kubwa ya viumbe, na pia katikati ya idadi kubwa ya watu. Mwanadamu anaweza kunigusa kila siku. Zaidi ya hayo, anaweza kuniona kila siku. Kulingana na binadamu, mimi huonekana kuwa wakati mwingine nimejificha na wakati mwingine naonekana. Mimi naonekana kuwa na maisha halisi, na hata hivyo naonekana pia kutokuwa na nafsi. Ndani mwangu kuna siri kubwa sana zisizoweza kufahamika na binadamu. Ni kana kwamba watu wote wananitazama kwa njia ya hadubini ili kugundua siri hata zaidi ndani mwangu, wakiwa na matumaini ya kuondoa hisia za wasiwasi katika nyoyo zao. Lakini hata watumie darubini ya nguvu kivipi, binadamu watawezaje kuziweka wazi siri zilizo ndani mwangu? Wakati watu wangu kupitia kwa kazi yangu wanatukuzwa pamoja na mimi, wakati huo maficho ya joka kubwa jekundu yatafichuliwa, matope yote na uchafu kufagiliwa mbali, na maji machafu yaliyokusanyika kwa miaka mingi kukaushwa na moto wangu unaochoma yasikuwepo tena. Hapo joka kubwa jekundu litaangamia katika ziwa la moto wa Jehanamu. Je, kweli unayo nia ya kusalia chini ya ulinzi wangu ili usinyakuliwe na joka? Je, kweli unachukia mbinu yake ya udanganyifu? Nani ambaye anaweza kuwa shahidi wangu wa dhati? Kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya roho wangu, kwa ajili ya mpango wangu mzima wa usimamizi, nani ambaye anaweza kutoa nguvu zake zote katika mwili wake? Leo, wakati ufalme uko katika ulimwengu wa watu, Ndiyo wakati ambao nimekuja binafsi katika ulimwengu wa wanadamu. Kama haingekuwa hivyo, je, yupo ambaye angeweza kwa ujasiri kwenda katika uwanja wa vita kwa niaba yangu? Ndipo ufalme uweze kuchukua mkondo, ili moyo wangu uweze kuridhika, na tena ili siku yangu iweze kuja, ili wakati uweze kuja ambapo mambo mengi ya uumbaji yamezaliwa upya na kukua kwa wingi, ili kwamba mwanadamu aweze kuokolewa kutoka kwenye bahari ya mateso, ili siku inayofuata iweze kuja, na ili iwe ni ya ajabu, yenye kutoa maua na kushamiri, na tena ili starehe ya siku za usoni itimizwe. Binadamu wote wanajitahidi kwa nguvu zao zote bila kuacha chochote katika kujitoa sadaka wenyewe kwa ajili yangu. Je, hii si ishara kwamba ushindi tayari ni wangu na alama ya kukamilika kwa mpango wangu? Wanadamu wanavyozidi kukaa katika siku za mwisho, ndivyo watakavyozidi kuhisi utupu wa dunia na ndivyo watakavyopungukiwa na ujasiri wa jinsi ya kuishi. Kwa sababu hii, watu wasiohesabika wamekufa katika hali ya kuvunja matumaini. Wengine wengi wamevunjwa matumaini katika jitihada zao, na wengine wengi kuteseka wenyewe kwa kunyanyaswa katika mikono ya shetani. Mimi nimewaokoa watu wengi, nimewapa wengi msaada, na mara nyingi wakati binadamu wamepoteza mwanga, mimi nimewaongoza kurudi katika nafasi ya mwanga, ili wapate kunijua wakiwa kwenye mwanga na kunifurahia katika furaha. Kwa sababu ya ujio wa mwanga wangu, kuabudu hukuzwa katika mioyo ya watu wanaokaa katika ufalme wangu, kwa maana mimi ni Mungu wa kupendwa na binadamu, Mungu ambaye binadamu unajishika katika hali ya upendo, na mwanadamu anajazwa na maono ya kudumu ya umbo langu. Lakini hatimaye hakuna yeyote ambaye anaelewa kama hii ni kazi ya roho au ni kutokana na mwili. Hili jambo moja pekee linatosha kumfanya mwanadamu kupitia mwendo wa maisha kwa undani. Mwanadamu hajawahi kunichukia katika undani wa moyo wake kabisa. Badala yake, yeye huambatana na mimi katika kina cha roho yake. Hekima yangu inaibua upendezewaji wake. Maajabu ninayotenda ni ukuu machoni pake. Maneno yangu yanastaajabisha akili yake, na bado yeye ana mapenzi tele kwayo. Ukweli wangu humfanya mwanadamu asijue la kusema, aduae na kushtuka, na bado yeye yuko tayari kukubali hayo yote. Je, hiki si kipimo cha mwanadamu jinsi halivyo hasa?
When on earth God is a practical God, In the hearts of men. In heaven, He's the master, ruling over everything.
He has climbed the mountain and waded through the rivers. He has drifted in and out through the place where people live.
God is up in heaven and on earth He resides. He's above all creation, amidst the myriads of mankind. Man can touch God every day. We can see Him every day.
Who dares to oppose practical God and break out from